Heshima hata nchi ya Sudan anaingilia, na hiyo ndio expert nyinyi tunajua. Mimi nimefanya kazi yote kuunganisha Kenya na hata eneo letu. Nimesaidia watu wa Somalia, tumesaidia watu wa South Sudan mpaka wakapata nchi ambayo makao yako iko Juba. Naamini kwamba kuna Wakenya wengi huko, na Ruto akiongea ile maneno ameongea hapa juzi, hata watu wetu wanaweza kufukuzwa katika nchi jirani ya South Sudan. Angalieni, kuna nchi saba East Africa sasa, sio ile nchi tatu ya Kenya, Uganda na Tanzania. Kupitia hata Uhuru Kenyatta akasukuma DRC wakaingia, Somalia akaingia, alafu of course tuko na South Sudan. Kwa hivyo nchi saba hizi nadhani nane sasa, Burundi na Rwanda. Sasa kuharibu heshima hiyo ndio imesababisha Raila kuangukia huko Addis Ababa, mpaka Mjaluo akasema na baba anaenda kuanguka mji ambayo ni jina yake Addis ya Baba. Unaona hiyo? Kwa hivyo lazima tuungane. Safari hii ni kujikomboa. Safari hii sio itakuwa uchaguzi wa kawaida, utakuwa ni uchaguzi wa kuokoa na kukomboa nchi yako. Vile waanzilishi wa nchi hii kina Dedan Kimathi walipigana na mkoloni mzungu, akaenda akasema not a nchi, nobody can tunya us, hii ni nchi yetu. Akaimba hata Kamaru wimbo wa kizalendo zaidi kuonyesha hii ni nchi yetu. Na Kenyatta alisema kanyanga nchi yako, angalia mbele, si namna hiyo? Kwa hivyo hakuna Ruto hawezi kutisha watu wa Kenya. Huwezi kuharibu uchumi wa Kenya. Huwezi kuhakikisha watoto wa Kenya unawashika unaweka ndani ya Subaru katika boot kwa sababu wamefanya maandamano kihalali, sio kinyume ya katiba, mpaka unawashika unaweka ndani. Wengine wamekufa. Tulikuwa kotini na wewe wakili Njiru, wakati yule mzee kutoka Embu alikuja analia, anasema nilikuwa nikidhani nitakutana mtoto wangu hapa kotini, kumbe hayuko. Mwisho alipatikana, lakini wengine bado hajapatikana. 2023 maandamano watoto zaidi 70 waliuawa. 24